Mshukuru Mungu pia kwa ajili ya watangazaji wangu ambao Mungu amezidi kuwapa neema ili kulisongesha gurudumu ya kazi ya Mungu. Watumwa wa Mungu wote, ni mimi mpendwa wenu Mwinjilisti Paulina Kalonge kutoka pale madhabahu ya Last Church of God. Tungali hapa jijini Mbeya, kata ya Uyole. Tuko Uyole ya kati, tunaendelea na kazi ya Jehova ili kuleta habari njema katika ulimwengu huu. Zaidi ya yote ni kuruhusu ambaye umekuwa tayari na ambaye bado unaendelea na shughuli zako za hapa na pale, nipe ngaa ndani ya nusu saa tuzungumze habari za ufalme wa Mungu, ya kwamba Mungu pekee ndiye anayetakiwa kuwa tegemezi juu ya maisha ulio nayo, juu ya nyakati ulizo nazo, na ndani ya safari ya maisha unapoishi katika ulimwengu huu, ukijua ya kwamba duniani mnayo dhiki na mna mapito mengi. Naomba niombe kwanza. Baba yangu na Mungu wangu, ninakubariki kwa ajili ya uzima ambao umenipa kwa mara nyingine tena katikati ya muda huu mzuri, ili nizungumze na Watanzania na dunia nzima kwa ujumla. Sante kwa neema hii ya pekee, uanze nami na umalize nami, e Bwana. Ninaomba ukakutane na mahitaji ya watu wako, maana wako tayari Jehova kukusubiri wewe uliye mwamuzi juu ya safari yao waishipo katika ulimwengu huu. Katika jina la Yesu, ulinzi wako mawimbi haya ninayakamata yakasafiri pamoja na wewe. Kwa jina la Yesu upingiki wala uzuiliki kwa lolote na kwa chochote. Ninachoachilia ni nguvu ya Roho Mtakatifu ikapenya juu ya msikilizaji wangu huyu, katika jina la Yesu, amen. Ninaendelea na ule ujumbe wetu wa siku nyingi ambao naendelea nao, bado sijaumaliza, unaosema ya kwamba usikate tamaa katika hayo unayoyapitia. Bila shaka Mungu aliyekuleta duniani yuko kazini na atakutokea tu na atafanya. Cha msingi umlingane Bwana, cha msingi umjue Mungu. Tutakwenda kumwangalia mtumwa mmoja ambaye alikuwa na cheo kikubwa sana na alikuwa ni mtumishi anayeheshimiwa na aliyekubalika, lakini alikuwa na tatizo, na tatizo lake halikuwezekana mpaka alipotii na kujua kwamba yuko Mungu. Huyo ni Naamani. Naamani ni kitabu kile cha Wafalme wa Pili mlango ule wa 5, nitaanza ule mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa kwanza nitaishia 14. Basi Naamani jemedali wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Nirudie hapo, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake, akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake, akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niuwe na kuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusini, mwone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyalalua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyalalua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kwamba yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara saba, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angelikuambia kutenda jambo kubwa usingalitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichonja mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Ni muda mzuri ambao ninataka tuzungumze na wewe habari juu ya hayo unayoyapitia, ambacho ni kichwa cha habari muda wote nimeendelea kuzungumza na wewe ya kwamba katika nyakati ulizo nazo ya kupasa umngoje Bwana, ya kupasa umngoje Mungu, uwe mtii ili uone mkono wa Mungu. Haya, palikuwepo na mtu mmoja ambaye ni jemedari, naye ndiye aliye komando katikati ya jeshi la Washami, na kwa mkono wake aliweza kuwapa Washami ushindi, na lilikuwa ni jeshi hodari sana. Waliweza kupata ushindi mwingi. Hata walipoenda kwa Waisraeli watu wa Mungu, huko nako waliteka nyara. Haitoshi, waliteka na binti ambaye akawa mfanyakazi katika nyumba ya Naamani. Neno la Mungu inasema ya kwamba huyu jemedari ambaye sasa ni mwenye nguvu, ni shujaa, ni mtu mwenye kuheshimiwa, ni mtu mkubwa sana, alikuwa hodari wa vita, aliwashindia Washami kwa muda mwingi. Lakini pamoja na hayo yote na heshima nyingi na makombati mengi aliyopewa na nyota nyingi alizovalishwa, alikuwa nalo tatizo moja. Tatizo namba moja, alikuwa na ukoma. Na ukoma kama muda mwingi ambapo tumeendelea kuzungumza kwamba wakoma enzi hizo walikuwa wanatengwa, walikuwa wanadharauliwa, walikuwa ni watu wanaonuka, ni watu ambao wanakuwa nje ya lango. Alikuwa nje ya lango japo alikuwa ni hodari, alikuwa ni mtu ambaye amewaletea ushindi mwingi, lakini alikuwa na tatizo moja ambalo ni lenye ukoma. Alikuwa na ukoma juu ya mwili wake. Wakoma ni wale ambao viungo vyao muda mwingi vinaharibiwa, muda mwingi vinakatika, mwili unaweza ukawa mweupe kama theluji. Ukoma ni kitu ambacho kilikuwa ni ugonjwa wa laana. Hata Mungu alisema kwamba wenye ukoma muwatenge, walikuwa kama ni watu ambao wamelaaniwa. Kwa hiyo alikuwa na tatizo la kukataliwa, alikuwa na tatizo la kunuka, alikuwa na tatizo la kutengwa, japo alikuwa ni jemedari aliyewaletea ushindi mwingi. Naamani alikuwa shujaa. Naamani alikuwa jemedari. Naamani alikuwa na cheo. Naamani alikuwa ni mkubwa sana, lakini alikuwa na tatizo. Tatizo lake ambalo lilimpelekea akajisikia vibaya. Aliona kama yeye ni najisi na alioneshwa kama yeye ni mchafu. Kwa jinsi hiyo neno la Mungu linasema kwamba walipoteka vile vikosi vya Waisraeli, wakateka na binti moja. Yule binti moja akamhudumia mkewe Naamani. Yule binti akajua kule kwao, kule kwa Waisraeli Samaria, kuna nabii Elisha ambaye mambo mengi Mungu amemtumia. Wenye ukoma wanapona, watu mbalimbali wenye shida wanapona. Akamwambia yule bibi yake, akasema, bwana wangu, laiti angelikuwa pamoja na yule nabii, nabii wa Mungu aliyeko kwenye nchi yetu ya Israeli, kwenye nchi yetu ya Samaria, angeweza kumponya ukoma huu. Ndipo neno la Mungu inasema kwamba ujumbe ukamfikiria mfalme yule wa Israeli, mfalme wa Sham. Ulipomfikiria ule mfalme wa Sham, akapata ujumbe ya kwamba yuko nabii katika Israeli. Akasema, nitachukua zawadi, nitaandika na waraka kumwomba mfalme wa Israeli ampokee jemedari wangu ambaye ni Naamani, ili amponye huu udhaifu alio nao. Maana ni mtu anayenifaa, ni mtu anayenishindia vita, ni mtu ambaye ni hodari, lakini shida tu nashindwa kumchanganya na majeshi yote, nashindwa kumchanganya na watu wote kwa sababu ana ukoma. Nitamwandikia waraka kwamba Huyu jemedali wangu, huyu komando wangu, ili awe safi. Akaandika waraka, akachukua vikosi, akamwandaa Naamani. Naamani akavaa magwanda, akaambatana na jeshi, akaambatana na wasindikizaji, akachukua farasi na magari, wakachukua na zawadi nyingi kumwelekea yule mfalme wa Wasamaria. Alipofika kwa mfalme wa Samaria, mfalme wa Samaria aliposoma ule waraka, neno la Mungu linatuambia ya kwamba alilalua mavazi yake, akasema, mumuone sasa huyu mtu ambaye ni mfalme wa Washami ameandika huu ujumbe kwangu. Mimi ni nani? Mimi ni Mungu hata nimponye huyu jemedali wake mwenye ukoma? Mimi ni Mungu? Akalalua mavazi yake, akachukia, akawaambia watu wa ikulu yake, akasema, muone huyu mtu the way alivyo na visa na mimi, anataka kupigana na mimi, anataka kugombana na mimi. Ndipo nabii alipoyajua hayo, nabii akiwepo atajua tu nini kinaendelea. Akatuma mtu kwa mfalme, akamwambia, mbona unalalua mavazi yako mfalme wangu? Akasema, mleteni huyo Naamani kwangu, ndipo watakapojua ya kwamba katika Israeli yuko Mungu na yuko nabii katika Israeli. Yule mfalme wa Waisraeli akampeleka, akamwelekeza Naamani aende kwenye mji wa nabii Elisha. Alipofika kwenye mji wa nabii Elisha, akafika pale langoni, akatua na majeshi yake yametua, maana yeye ni mkubwa na ameongozana na wanaomlinda, anaongozana na wanaosafisha barabara. Huyo ni mkuu wa kikosi, huyo ni mkuu na ni jemedali wa nchi. Kwa hiyo akafika katika lango la yule Elisha. Alipofika kwenye lango la Elisha, neno la Mungu linasema ya kwamba ujumbe ukamwambia Elisha, Gehazi akamweleza ameshafika huyu ambaye ana ukoma, ambaye ni jemedali, ametoka nchi ya Samaria, ameshafika. Akamrudishia ujumbe, akamwambia nendeni ukamwambie akajichomve mara saba katika mto Yordani, na ukoma wake utamwisha, na yeye atakuwa safi mwili wake. Haleluya. Alipomweleza hiyo habari, Naamani alipopokea hiyo habari, kwake haikuwa habari njema, akakasirika. Neno la Mungu linasema kwamba akakasirika, akasema nilijua huyo Elisha atakuja anipigie saluti, maana mimi wananipigia saluti, wanajeshi wote wanapiga saluti. Nilijua huyu nabii naye, maana ni mdogo tu, atakuja nipigie saluti, atakuja guse na mkono wake, aombe kwa Mungu wake ili ukoma wangu uniishe. Anatuma ujumbe nikaoge mimi na magwanda haya nikaoge mimi, nikaingia Yordani mara saba. Je, mito ya kwetu iliyoko kule kwetu mbona ni bora? Hakuna mito inayofanana na ya Israeli. Mito iliyoko kule kwetu ni mikubwa na ni mito safi. Ananituma kwenye Yordani ambao nauona ni mto mchafu, ambao naona ni mto ambao haufai. Leo ananiambia nikaoge. Akakaidi. Alipokaidi akabeba vifaa vyake, akawaamuru majeshi yake, twende turudi, bora nirudi na ukoma. Neno la Mungu linasema kwamba akajitokeza mtumwa mwenye hekima, akamwambia, bwana mkubwa, huyu nabii angekwambia vitu kama hivi usingeweza kutii. Je, angekwambia vikubwa zaidi usingeweza kutenda? Si bora tu jichonje ili uwe safi? Akakubali, akasikia. Aliposikia akaingia Yordani, akaingia Yordani mara ya kwanza, akajichombwa chumvi, akaibuka, ukoma unamwangalia. Akajichonja mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, bado ukoma unamwangalia. Akajichonja mara ya saba, alipoibuka ndipo akacheki ngozi yake, ndipo akaangalia mwili wake, akakuta mwili ni mwololo, akakuta ni mwili mzuri kama mwili wa mtoto mchanga. Akajiona amekuwa safi, kila kitu kimekuwa safi, viungo vyake vimemrudia. Ndipo akarudi kwa Elisha, akasujudu, akasema nimtolee zawadi. Akasema zawadi kamtolee Mungu. Akasema nikupe nini? Akasema utukufu ni wa Mungu. Elisha hakutaka zawadi ya mwanadamu, alijua ya kwamba ni kazi ya Mungu imefanyika, akijua ni Mungu ametenda, si yeye aliyetenda. Akasema iache hiyo, nenda nayo tu kwa amani. Namu akajitahidi kumbembeleza Elisha, Elisha alikataa.
Pamoja na hayo, ukishuka huko chini, yule mtumishi mmoja wa Elisha alikuwa anaitwa Gehazi. Gehazi akaitamani ile, akaitamani ile, akaitamani sana yale mavazi na zile shekeli na zile pesa na zile dhahabu, akatamani sana vile vitu, lakini Elisha akasema pana, hatupokee sisi hapa, hatupokee dhahabu zenu, nendeni na vitu vyenu na vitu mlivyovileta, Mungu amekutendea. Ndipo akasema ninatamani nimtumikie Mungu wako. Akasema nitamtumikia Mungu wangu huko ninakokwenda. Kwa hiyo akaendelea na safari. Gehazi kwa tamaa yake alimfuata yule Naamani, akatunga uongo, akakimbia kwa siri, akasema kuna wageni wamekuja, watoto wa manabii wamekuja, wametoka milimani, mtumishi wangu amenituma, leteni hivyo vitu ili awahudumie. Wakampa mavazi mawili aliyotaja uongo, akasema nipeni hayo magwanda, nipe elementi hizo mbili. Amesema ya kwamba atawapa wale watoto wa manabii. Akatunga uongo, akapokea vile vitu, akaenda akavificha nyumbani mwake. Alipovificha nyumbani mwake, akakimbia kwenda sasa katika ulinzi wa kawaida. Neno la Mungu linasema kwamba Elisha akamuuliza, umetoka wapi Gehazi? Umetoka wapi? Akasema pana, sikwenda mahali popote, mimi nilikuwepo. Akasema macho yangu yalikuwa na wewe, roho yangu ilikuwa na wewe, vitu ulivyoenda kuvichukua kwa Naamani, umechukua ukoma wa Naamani, ukoma wa Naamani uwe kwako na watoto wako milele na milele. Sekunde hiyo hiyo Gehazi akawa na ukoma, akawa mweupe kama theluji. Ndugu yangu, ni nini ambacho nimekuja kwako? Ninajua ya kwamba ni mambo mengi unayoyapitia. Naamani alikuwa na cheo, Naamani alikuwa mtu mwenye nguvu, Naamani alikuwa na vitu vingi ambavyo aliwakomboa Washami, aliwaletea Washami utajiri mwingi, aliwaletea heshima nyingi, lakini alikuwa na tatizo moja ambalo ni ukoma. Na wewe kwako nataka nikwambie, yamkini wewe hapo ulipo umeleta vitu vingi sana kwenye familia yako, lakini hueleweki. Umeleta vitu vingi sana katikati ya jamii yako, lakini jamii haikuelewi kwa sababu uko ukoma, ila wewe hujui ni ukoma upi upo. Yamkini iko roho ya kukataliwa, yamkini iko roho ya kudharauliwa, yamkini umetenda matendo mengi sana juu ya mme wako, umejitahidi kumbebelea, lakini anakuona kinyago tu kwa sababu uko ukoma ndani yako, ila wewe hujajua ya kwamba uko ukoma ambao unatakiwa uonane na nabii, ambao uko ukoma ambao unatakiwa uoshwe na kutakaswa. Umefanya mambo mengi katika ukoo wako, umefanya mambo mengi katika ofisi yako, lakini bado wanakufukuza, bado wanakuambia hatumtaki huyu, wanasema huyu anajipendekeza. Katikati ya huduma yako unaendelea kutoa vitu vingi, yamkini umejenga makanisa, yamkini umetoa mafungu ya 10, yamkini umehudumia.